Karibu katika shule ya Biblia ya leo Jumapili ya tarehe 24 Januari mwaka 2021. Kama tulivyosomewa, tuko katika kitabu cha Injili ya Yohana, Yohana mlango wa 14. Leo ni wiki ya pili katika mlango wa 14 wa kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana. Leo ni wiki ya pili, wiki iliyopita tuliona mistari ya kwanza kama 11 hivi na tujifunza mambo mengi, lakini nisirejelee sana. Labda niseme mawili tu. Tuliona kwamba ni ule mstari maarufu, ilianza na mstari ule maarufu unaosema msifadhaike mioyoni mwenu. Tuliona sababu nyingi lakini kubwa tatu. Tuliona sababu za kutufanya tusifadhaike mioyoni kulingana na neno la Mungu pale liko wazi kwenye mstari ile ile, ni kwa sababu tunamwamini Mungu. Pili, lazima pia tunamwamini na Kristo. Kwa hiyo mtu akishakuwa anamwamini Mungu fulani alafu hakuna hamwamini Kristo, huyo ana haki ya kufadhaika kwenye moyo wake. Lakini haikuishia pale, tuliona kitu cha tatu kinachotufanya tumwamini Mungu, anasema ni kwa sababu unaenda kuandalia mahali. Kwa hiyo bado hilo nalo limeungana na Kristo, kwa sababu mtu asema amini Kristo hawezi akakosa kuwa na fadhaa kwa sababu hategemei kuandaliwa mahali na Kristo, kwa sababu huwezi ukaandaliwa mahali na mtu usiyemwamini. Au na Mungu usiyemwamini. Kwa hiyo tuliona vitu vitatu. Lakini pia tuliona hoja kubwa kabisa kwenye kitabu hiki. Hoja kubwa sana inayotuonyesha hasa ikijengwa katika mstari wa 6 wa kitabu cha Yohana mlango ule wa 14, Injili ya Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Tunaona kwamba Kristo ana vitu vitatu, ni njia, ni kweli na uzima. Kwa hiyo ukishaona kuna mtu anataka kukupa facts au taarifa au mambo fulani ya kuendana nayo katika maisha yako, kama hayana uhusiano na Kristo ujue ni uongo. Sasa anasema mimi ndimi. Akitumia neno ndimi maana yake ni peke yangu, yani hakuna mwingine. Ndio mimi tu maana yake. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Tukaona pia bila Kristo hakuna uzima. Hakuna uzima. Kwa hiyo nisiende sana huko. Kwa hiyo tuliona vitu vitatu na tukavithibitisha kwa maandiko sehemu nyingi nyingine. Tulisoma mistari 11 tu. Na hata hivyo tutakuwa tusome pungufu ya hapo, lakini lazima tusonge mbele. Leo tunaendelea kuanzia mstari wa 12 kama tulivyosomewa. Turejelee pale sasa mstari wa 12. Tutaona hoja, nadhani tutasoma hoja tatu au nne. Kwa sababu ni nzito nzito kwa kweli. Kama nilivyosema ni vigumu sana kutafakari maneno mazito kama haya ya Kristo kirahisi rahisi. Kwa hiyo lazima twende tu pole pole, kitabu tumekianza zamani na labda tutaendelea kukaa humo kwa muda mrefu, lakini tunajifunza. Mstari wa 12, hoja ya kwanza kabisa kwa leo ambayo ilikuwa ni iwe ndo hoja ya 4 katika sura 14. Hoja ya kwanza leo inasema, na inatoka kwenye mstari wa 12, inasema aniaminie atafanya kazi kubwa kuliko hizi. Mtu anayemwamini Kristo atafanya kazi kubwa kuliko za Kristo. Na tutaeleza maana ya huo mstari, maana mbaya ambayo wanadamu wamejitungia na maana ambayo Kristo alikuwa anamaanisha kwenye mstari huu. Mstari wa 12 tuusome sasa. Anasema hivi. Mstari wa 12 anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ni kazi zipi Kristo alikuwa anazifanya? Sikuwa nimepanga nifafanue huo mstari kwenye muktadha huo kwa zipi. Lakini Kristo alisema mimi nimekuja kazi ya kwanza ya Kristo ilikuwa ni kuokoa wanadamu. Hakuja kufanya vitu vingine. Leo hiyo anakuambia ukienda kwa Kristo anaenda sio kutibu magonjwa, sio kuna vitu anaanza alifanya, lakini kazi yake ya kwanza kabisa anasema mimi nimekuja ili kusudi wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Yaani alikuja watu waweze kuiona mbingu. Na akasema huku nyuma tulishaona, anasema mtu hawezi kuja kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Sehemu nyingine anasema mimi ni lango. Mimi ndimi njia. Yaani hiyo kazi ndio ilimtoa mbinguni, hasa ndo kazi kubwa. Haya mambo mengine kama ni kubariki, yeye mwenyewe alikuwa hana hata nyumba. Kwa hiyo akiamua akakubariki akupa nyumba, shukuru, lakini haikuwa kazi yake ya msingi kabisa. Kazi yake ya msingi amekuja nimekuja, anasema Kristo alidhihirishwa ili aweze kuzivunja kazi za shetani. Ndo kazi yake. Yaani kazi yake ni kufungua ufalme wa mbinguni watu waweze kuingia mbinguni. Sasa kulingana na huu mstari tuliosoma, Anasema yeye amwaminie Kristo, kazi hizo anazofanya Kristo atazifanya na atamzidi. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe, yeyote atakayemwamini Kristo atafanya kazi ya kuokoa watu. Ndio sababu alimwambia Petro akasema, Petro, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hakuwa na maana kwamba kuna watu wako baharini kama samaki wanaelea alafu unaenda kuwangoa na kuwavua na kuwaleta nchi kavu. Hapana, alikuwa na maana kwamba unawavua kutoka katika ulimwengu wa uharibifu, katika adhabu ya milele, katika jehanamu ya moto ambayo Biblia inasema kila mtu anasema mtu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Anasema alikuwa anamuita Petro katika kazi ya utumwa, utumishi wa kuvua watu kutoka katika jehanamu ya moto, katika hukumu ya milele kwenda katika nuru ya uzima wa milele wa Mungu Baba. Sasa Kristo anasema ukiniamini utafanya hiyo kazi. Leo hii kuna watu waamini Yesu lakini wanaenda kufanya kazi za Injili. Wanataka, kuna makanisa yamuamini Yesu lakini mengine yanakusanyika Jumamosi. Yanaamini, yanamwamini usiku kuna mwanamke mmoja anaitwa nani anaitwa? Ellen White. Yes, Ellen G. White. Ndio kama Mungu wao. Kristo yumo kama vipande vipande fulani hivi. Yaani kwa nusu nusu fulani ili kusudi wahalalishe. Unajua lazima utafute kwa uhalalisho fulani. Kuna watu wanaamini Maria ndiye anayewaokoa. Sasa Kristo anasema ili kusudi uweze kuokoa lazima kwanza mimi ndiye uniamini. Na anasema mtu hawezi kuja kwa baba yangu ila kwa njia ya Kristo. Na watu ambao injili ya Kristo imefika kwao, ambao sisi mimi na wewe tunaomsikia tuliomuamini ndio tunatakiwa tufanye kazi hiyo. Lakini niende katika muktadha kidogo tofauti wa mstari huo. Tunasoma ule mstari unaosema mstari wa 12 unaosema, niurejelee tena. Anasema amini nawaambia naambieni yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na mkubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kuna watu wa makanisa hawa wanao wa makanisa nikisema hayo mnayaelewa. Wa makanisa wanakuambia yani anataka aende eti akafanye miujiza mikubwa kuliko Yesu, kwa sababu Kristo anasema watu wanaomwamini watafanya kazi kubwa kuliko hizo. Sio maana ya huu mstari. Kristo kwamba ni Mungu katika mwili na kwamba roho wa Mungu na utimilifu wa Mungu ulikuwa juu yake. Yani ndivyo ilivyo. Yaani huwezi ukavibadilisha. Na tutakuja kuona maana ya huu mstari halisi. Kwanza maana ya kwanza tumetoka kuona maana ya kazi tunazozifanya kwamba ni habari za kuokoa watu, habari za kuwapa watu injili ya kumwamini Kristo na kupata wokovu bure. Lakini sehemu ya pili ya huu mstari inayosema kwamba ukimwamini utafanya kazi kubwa zaidi. Mfano wake nitoe mfano. Ni kama leo hii unaweza ukawa labda ni mzazi. Alafu akatokea mtoto ukakuta na kuwa akawa na ukasema wewe mtoto umerefuka mpaka umempita baba yako. Wewe mtoto umerefuka umempita mpaka mama yako. Haina maana kwamba umempita. Huyo mtoto aweza akampita. Kama ni fikra, ni umri, ni kimo, ni nini, ataweza kampita kwa ukubwa wa umbo, lakini mzazi kwamba ni mzazi ataendelea kuwa mzazi, ndiyo sio? Hakuna mwanadamu anayeweza akamwamini Yesu, na tutakuja kuona sehemu nyingine anaeleza waziwazi, akampita Yesu kwa matendo makuu. Kitu alichokuwa anamaanisha Kristo na tutakiona ni kwa habari ya wingi wa ile kazi, sio ule ubora. Mwingine anataka ajifanye eti anajua kufufua kuliko Yesu. Na wanaitumia katika kiburi chao. Anataka anatafuta hekima na heshima kuliko ya Yesu. Yaani kila kitu anataka kumpita Yesu. Hiyo ni kiburi, ni ushetani. Shetani pekee ukisoma katika kitabu cha Yeremia 20 Ezekiel 28 na Isaya 14, Shetani ndiye alisema atainuka juu mpaka sehemu za juu, atakuwa sawa na Mungu. Kazi ya shetani ilikuwa ni kutaka kuchukua utukufu wa Mungu.
Kuchukua miujiza, yani kufanya vitu vikubwa kuliko Mungu. Sasa Yesu sehemu nyingine Biblia inasema nimewakamata katika, Biblia inasema, anasema katika Wakorintho wa kwanza, sikumbuki mstari vizuri lakini nitasema ile hoja. Anasema nimewakamata katika fikra zenu. Yaani ukiwa na fikra ya kudanganyika danganyika anakupa mstari unaotumia kama unadanganyikia humo. Hakuwa na maana hiyo. Hakuna mtoto anaweza kusema amekuwa amemzidi babake au mamake umri. Huipati. Huyo mtoto hayupo. Anaweza kumzidi kimo. Sasa alichokuwa anakimaanisha, na nitaenda huko kwenye mistari ya kutosha mingi. Alikuwa anamaanisha Yesu alifanya kazi kwa muda, alifanya ndani ya taifa la Israeli. Peke yake alisema mimi sikutuma ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Na alipoenda kwenye nchi ya Wakanani Sidoni pale, alisema hapana mimi wewe Mkanani sina mpango na wewe. Je, alikuwa na maana kwamba hana mpango? Hapana. Alikuwa na mpango kwamba yeye ataupanda mbegu Israeli na Israeli atawaambia sasa mtaondoka mtaenda mpaka mwisho wa dunia. Alikuwa na mpango, alikuwa ni mpango wake utendaji. Kwamba mimi nitahakikisha hili taifa kama Mungu alianza hakulitoa taifa lote, alimtoa mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Alikuwa na uwezo wa kuwatoa wote. Sasa na Yesu alikuja katika muktadha huo, anasema nitashughulika na huu uzao wa Ibrahimu kwa jinsi ya damu. Halafu huo huo ndio utakuwa nuru kwa mataifa yote. Sasa Yesu amefanya kazi ndani ya taifa moja. Mtu kama Paulo alifanya katika Uyahudi kidogo, sio sana. Akafanya katika nchi za mbali za Dekapoli, akafanya kazi za nchi za Rumi, alienda paka Rumi, akaenda katika miji ya Galatia, sehemu mbalimbali. Ndio sababu unaona injili za Paulo au tuseme maandiko ya Paulo ni makubwa kuliko ya Yesu. Yesu habari zake ziko katika nani kubwa. Matendo yake yako katika injili zile kuu nne. Paulo yuko katika kuanzia Matendo ya Mitume na kuendelea mpaka karibu kutoa Ufunuo. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia idadi ya mataifa aliyofikia Paulo yalikuwa ni mengi kuliko ya Yesu. Unaweza kusema Paulo alimzidi Yesu katika hilo eneo. Ndio sio? Lakini hawezi akamzidi Yesu kwa habari za mambo ya mbinguni. Kwa sababu yeye hana watu. Paulo mwenyewe anasema, je, kuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Paulo? Sasa wewe unataka unapeleka watu wabatizwe kwa jina la Yesu, alafu nadhani unamzidi Yesu hekima. Leo hii watu wanataka kujifanya wanajua kufufua wafu kuliko Yesu. Ni ujinga. Ni kutokujua maandiko. Ni kutokuamini by the way. Kwa hiyo Yesu hata leo mimi na wewe tuna uwezo wa kupeleka watu kwenye wokovu. Kuwapa watu njia ya wokovu, kuwapa injili wakaliamini jina wengi kuliko wa Yesu. Yesu alifanya kazi kwa muda wa miaka 3.5. Mtu kama Paulo au mimi na wewe tunaweza kufanya kazi muda wa miaka 30 40. Sasa kama 3.5 na miaka 30 mpaka 40 ni mara 10 yake, unatakiwa uwe umepeleka watu mbinguni zaidi mara 10 kuliko Yesu. Lakini huwezi ukasema kwamba unajua kufufua kuliko Yesu, unajua habari za Mungu Baba kuliko Yesu, unajua kutenda miujiza kuliko Yesu, unajua ndicho anachofanya manabii wa uongo. Anakuambia unaona Yesu alisema kwamba nitamzidi. Huwezi kumzidi babako umri. Huwezi kumzidi hata hiyo hekima. Unaweza hata ukamzidi kama alikuwa na nyumba ya vyumba vitatu unaweza kujenga hata nyumba za vyumba 50. Lakini ni katika vitu vya mwili tu, sio ile umri na hekima na nini. Muda wote lazima. Selemani alimzidi Daudi vitu vingi. Lakini mpaka leo Selemani anamjua baba yake kwamba Daudi ndiye alikuwa mkuu kwake. Alikuwa na utawala mkubwa sana kuliko wa Daudi. Kwa hiyo Yesu anaposema huo mstari naomba niusitize kidogo na nimechukua muda mrefu kuusitiza. Lakini vile vile niongee hoja moja kidogo ya kufikirisha itusaidie. Lazima wakati mwingine tutumie akili. Unadhani katika hali ya kawaida Yesu akiwa Mungu katika nafsi ya mwanadamu itatokeaje mwanadamu ambaye ni anasema mimi ni wa juu ninyi ni wa chini? Unadhani Yesu anaweza katoa kauli ya ajabu ajabu inayo akiwa anamaanisha kwamba mwanadamu sasa atapanda cheo amzidi Mungu? Kwa vyovyote vile tukielewa hivyo tutakuwa hatukuelewa sawa sawa. Yesu aweza yani hata mtu tu wa kawaida kwamba mwanadamu anapanda cheo anajua zaidi kuliko Mungu haiwezekani. Maana kuna maana nyingine alikuwa amefanya nini? Anaimaanisha ambayo hatuijui. Biblia inafafanua. Hem, tuende katika kitabu cha Yohana hii mlango ule wa 15, sio mstari ule wa 20.
Yohana 15:20 Biblia inasema hivi. Na nitarudi nyuma baada ya hapa, anasema likumbukeni lile neno nililowaambia. Mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake, ikiwa waliniudhi mimi wataudhi na ninyi. Kimsingi kuudhi anamaanisha kutesa. Ikiwa wanitesa mimi wanitesa watawatesa na ninyi. Ikiwa walilishika neno langu watalishika na neno lenu. Sasa angalia huku ametoka kuambia kwamba ninyi si ndio watumwa wangu, mitume. Anawaambia mtumwa sio mkubwa kuliko bwana wake. Yaani usije ukategemea kwamba wewe uliye mtume ni Petro, ni Paulo, ni sisi tulioko hapa utampita Yesu. Anakuambia haipo hicho kitu. Mtumwa hawezi kumpita bwana wake. Sasa Yesu huyo ametoka kusema kwamba kazi ninazozifanya mtafanya kubwa kuliko hizi. Hizi kauli mbili zingekuwa zinapishana bila shaka. Sijui kama tunaelewa kidogo. Zingekuwa zinapishana. Sasa Yesu hawezi akawa na kauli zinazopishana. Ukiona kuna kauli mbili kwenye Biblia zinapishana mimi na wewe hatuzielewi, ujue katika ufahamu wetu wa kibinadamu basi hatujafunuliwa vya kutosha. Mungu kunapokuwa kuna hoja ya kimungu na mwanadamu akawa na hoja anaiona tofauti, ujue huyo mwanadamu ndiye akaielewa vibaya. Yesu hawezi akawa anaongea vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo tunaona anaendelea sehemu mbili, ngoja tuunganishe hizi hoja. Anaendelea katika mlango ule wa 13, turudi kushoto kwa Biblia kama tulikuwa kwenye 14 turudi 13. Anasema mstari ule wa 16, 13 16 anasema hivi. 13 16 Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Kwa hiyo huyo atakayetoka hapa anataka kufufua sana kuliko Yesu, ana misukule mingi kuliko ya Yesu, ujue huyo ni nabii wa shetani. Kwa sababu hajui neno la Mungu. Anasema mtumwa, aliona watumwa hawataeleka, anasema mtume basi. Wewe ni mtume kina Petro, jina lenu la mtume. Hamwezi mkamzidi Yesu. Na ukiangalia hii ni mistari miwili tulishaisoma mpaka sasa inayosisitiza kwamba hakuna mtumwa au mtume anaweza kumzidi Bwana wake. Akiwa anamaanisha anasema kama haishi kwa mtume wa mwingine, anasema habari zake, anasema kama walinikubali mimi na ninyi watawakubali. Huu mstari unamaanisha vile vile kwamba ukiona unapeleka injili, unatoa kazi ya Kristo, huduma ya Kristo, watu wanaikubali kirahisi rahisi bila ushindani, bila kuikataa, bila kuipinga, bila kukutesa, bila kukukataa, wanamwambia Yesu ondoka, wanamuua, wanamtesa, wanamfanya, wanamuua mpaka msalabani. Ujue kwamba hufanyi kazi moja na Kristo. Ndio maana ya huo mstari mwingine. Anasema iwapo, yani kitu alichonitendea mimi kwa sababu ndo bosi wenu mimi, ndicho atakachowatendea na ninyi. Anasema tuendelee sehemu nyingine. Mathayo 10:24. Mathayo 10:24 anasema hivi. Sasa tunaweza kusema huu mstari una umuhimu gani? Kwa nini umo kwenye Biblia? Umo kwenye Biblia kwa sababu Mungu ameweka, lakini ufundisho kubwa tunaojifunza kwenye huu mstari kwamba ni kwamba Mungu anatutaka tufanye kazi kubwa. Anasema mtu akiniamini yani hataishia kufanya vitu vidogo vidogo. Na atakuwa anafanya kama kazi ninazozifanya mimi. Leo watu wanataka kufanya kazi kubwa, anataka eti anakuambia anataka niwe mwimbaji Afrika nzima isikie. Yesu hakuja kufanya kazi ya kuimba. Na hatukumbuki Yesu alitufundisha namna ya kusali, alitufundisha namna ya kufanya nini, lakini hajawahi kuambia kwamba angalau tusikie wimbo mmoja alioutunga. Sawa, unaweza kuimba, hakuna kosa. Biblia inatufundisha kuimba ndio. Lakini sio makusudi. Kazi ya kwanza ya Kristo ni kuokoa. Umewapa watu injili, watu wangapi wakaokoka? Wakalikiri jina la Yesu Kristo. Mimi ni mdhambi, ninamkiri Kristo, siamini katika nafsi nyingine yote ile. Kifo chake na kufufuka kwake ndiko kuliko nipa kustahili na kuokolewa kutoka katika adhabu na hukumu ya milele. Akaokoka kwa jinsi hiyo. Ni wangapi mwapa? Manake ujue kwamba tumepungukiwa kama hatuyafanya hivyo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 24 na 25 anasema, Mathayo 10:24 25 anasema, mwanafunzi hampiti mwalimu wake wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumba yake nyumbani mwake? Alikuwa anaendelea, hoja ni ile. Msitoke hapa mkataka kujifanya mna injili yenye iko tofauti na ya kwangu. Inakubalika kuliko ya kwangu. Injili ya kweli unawapa watu wanaikataa. Injili ya Kristo haikubali. Sehemu nyingine anasema Yesu anasema mwenyewe sehemu nyingine anasema, najaribu kukumbuka ule mstari. Anasema hakuna mtu awezaye kuja kwa baba yangu isipokuwa kuja kwangu isipokuwa amevutwa na baba yangu. Yaani wakati mwingine injili ya Kristo ni mpaka uwe umevutwa. Sio kitu tu rahisi rahisi na kwenda tu kuikubali. Na ndio unaona picha. Ni rahisi kwenda ukakuta watu wamekusanyika katika maelfu wanarusha vitambaa lakini hawana neno la Mungu. Wako wengi kweli kweli. Wamejaa. Kanisa linaanza leo baada ya wiki mbili, mwezi, miezi, miaka miwili ni kubwa kweli kweli, lakini waambie maneno ya Kristo hawayataki. Wamechagua mistari yao mmoja leo umesoma nimeusikia. Kwenye Yeremia 33:3. Niite nami nitakuitia. Wanachagua mistari yao fulani leo wapendeza lakini hawamtaki Kristo. Hawataki kabisa neno la Kristo. Sasa Kristo anachosema anatuambia kwamba kazi alizozifanya na sisi ndo hizo hizo tutakazozifanya. Lakini zinaweza zikazidi kwa Kristo kwa sababu ya wingi, sio kwa ubora hata siku moja. Na ukisoma katika kitabu cha King James ametumia neno greater works. Neno great linamaanisha ukubwa wa jambo, sio ubora wa jambo. Sio ule ubora, ni ukubwa. Ni ukubwa. Anaendelea, tusome katika Mathayo 11:11 anasema hivi. Mathayo 11:11 Biblia inasema hivi. Mathayo 11:11 Biblia inasema, Amina amina waambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Sasa ninachotaka kuonyesha ni kwamba Yohana anasifiwa kwamba ndio mtu mkuu kuliko wote waliozaliwa na wanawake. Ukimtoa Yesu ambaye alizaliwa na mwanamke nusu, lakini sehemu kubwa ya nafsi yake ilikuwa ni Mungu katika roho. Lakini kwa binadamu aliyokamilika, Biblia inasema mtu mkuu kuliko wote ni Yohana Mbatizaji. Lakini tusome Yohana, tulinganishe tu mfano. Yohana mlango ule wa 10 mstari wa 41 anasema hivi. Yohana 10:41 anasema hivi. Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli, nao wengi wakamwamini huko. Unaona kazi ya Yohana ilikuwa ni kuaminisha watu, kuokoa. Ndiyo sio? Kuna muujiza wote aliufanya? Hakuwahi kufanya muujiza hata huu. Lakini katika ukuu kuna mtu ambaye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Mimi nikiweza kuhubiri watu wakalikiri jina la Yesu Kristo, halafu nisifanye muujiza hata moja, nitajihesabu kwamba labda ni msaidizi wa Yohana kwa ukubwa. Naweza nikawa Yohana wa pili. Na wewe na nisikiliza na yeyote atakayeamua. Kwa hiyo tunaona kwamba kulingana na ukuu na wa Yesu na makusudi ya Yesu haikuwa katika habari za miujiza. Kama ingekuwa miujiza, Yohana Mbatizaji alitakiwa afanye miujiza mingi kuliko ya Yesu ili kusudi aonekane ni mkuu kuliko wanadamu wote. Sasa leo watu wanataka kujiinua juu kuliko Yohana, wanataka kujiinua juu kuliko Yesu, eti kwa vile Yesu alisema kwamba atafanya makuu kuliko haya. Sio kweli, sio maana yake. Tunaona mistari mingi inatufafanulia kwamba huwezi ukapita kazi ya Yesu na yamkini huwezi ukapita kazi ya Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji alishapewa cheo cha juu. Wengine wote watakao kuja watakuwa wadogo kuliko huyu katika wanadamu. Wote watakao kuja watakuwa chini ya Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji hakufanya kama muujiza hata haka kamoja. Yaani hata yale maigizo wanayofanyaga ya mwaka niwahi kuona nani nabii feki wa mmoja anaitwa si Bushiri. Alichanganya kuna dawa za hospitali zinaitwa potassium permanganate. Ziko za blue blue hivi. Ukizi nyekundu nyekundu, yuko blue lakini ukichanganya na maji inakuwa kama damu. Eti alitengeneza si damu katika nini akachanganya zile.
Watu wakaangalia akasema ile alinunua kabisa ile kemikali alichanganya akanunua ikaonekana kama si amefanya kitu gani. Ni uongo wanafanya. Ni uongo wanafanya. Kwa hiyo tumeona kwamba Yesu akimaanisha ule mstari niishie pale, alikuwa anamaanisha ule mstari kwamba ni wingi, ni ukubwa wa eneo tunaweza kutembelea. Tunaweza kutembelea mataifa mengi. Leo hii unaweza kupeleka injili. Mimi leo hii na injili napata watu wengine wanasema tunakufuatilia kutokea Burundi. Ni angalau unaweza kusema labda nchi na Kenya wanaosikiliza Kiswahili. Naweza kusema kuna nchi tatu zinapata injili. Yesu alifanya kazi kwenye msingi alikuwa Uyahudi peke yake. Samaria alikuwa anafanya kupita pita tu. Kwa hiyo ukubwa wa kijiografia, muda wa miaka ya kufanya kazi na idadi ya watu wanaweza kufikiwa na injili. Na pia alikuwa anajua kwamba kuna nyakati wakati Yesu akisha za baadaye kutakuwa kuna vyombo vya usafiri ambavyo vinaweza kumpeleka mbali. Unaweza kutoka hapa na injili ukaipeleka New Zealand kwa ndege. Yesu katika mwili alikuwa anatembea kama wanadamu, anatembea kwa miguu. Kwa hiyo mtu anayefanya kazi nyakati hizi anapeleka injili kwa internet, anapeleka injili kwa atafikia watu wengi kuliko wa Yesu. Yeye kama yeye. Japo utakaowafikia wewe na mimi ni Yesu amewafikia. Anasema yeyote atakayewatendea hawa wadogo jambo hili atakuwa amenitendea mimi. Wewe unafanya kwa niaba ya Yesu kimsingi. Lakini anakuambia okay, nitahesabia hizo point, nitakuhesabia wewe kwamba umefanya makubwa japo umenifanyia mimi. Kwa hiyo watu wote waliowahi kuokolewa na Petro na Paulo na mimi na wewe kimsingi wameokolewa na Yesu. Lakini anasema okay, nitawahesabu kwako vile vile. Hoja ya pili inapatikana katika mstari wa 13 na 14. Inasema lolote mtakaloomba katika jina langu nitalitenda. Yesu ametoa ahadi. Tusome mstari ule wa Yohana 14, tusome 13 na 14. Hii mistari watu wengi wanaipenda sana, lakini ukiona kitu kizuri sana usikikimbilie. Ujue kwamba ndani yake inawezekana kina machenga ndani yake. Hii mistari ya 13 14 ni mistari mizuri lakini ina masharti. Anasema mstari wa 13 anasema, ninyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya ili baba atukuzwe ndani ya mwana. Mstari wa 14 anafafanua kabisa, anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sasa ukiangalia maneno yani na Yesu hadanganyi. Anasema chochote mtakachoniomba nitakifanya. Yaani kwa mistari hii unaweza kutoka hapo kwanza kumwambia bwana ninaomba unipe bilioni 10 niwe nalala hoteli sijui fulani nini nitoke nyumbani kwangu nisikae tena hapo. Kulingana na mstari unaweza kusema ndio. Lakini Biblia inaongea pamoja, haiongei kwa mstari mmoja mmoja. Mistari huu mstari peke yake uko kweli. Lakini muda wote tunajua tunapomwomba Mungu, sharti la kwanza ya kumwomba Mungu, lazima tumuombe sawa sawa na mapenzi yake. Yesu kwetu ni baba. Kama vile ambavyo baba anaweza kawa ni baba ana mtoto. Mtoto unayempenda unaweza kumwambia chochote utakachoniomba nitakufanyia mwanangu. Lakini sio kila kitu chochote kiovu atakachokuja kuomba utamfanyia. Lazima kiombe katika kiwe kina maana, kiwe katika mapenzi ya baba. Na ukimruhusu mtoto kila anachokitaka, watoto wana akili tofauti kabisa. Sisi kwa Mungu ni watoto. Akili zetu zina upungufu mkubwa. Kwa hiyo anatuambia kwamba chochote, huu mstari ni kweli lakini una masharti ndani yake. Kidogo ni ngumu kufafanua lakini ngoja niendelee kwa mistari mingine labda tutafafanua zaidi. Chochote kile ambacho kiko katika mapenzi ya Mungu utakachomuomba atakifanya. Kwa lugha nyingine, ukiona kuna kitu huna au umepungukiwa au hakiendi vizuri, ujue hujakiomba kwa sababu mstari unasema chochote utakachoomba atakifanya. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Ujue sehemu ya kwanza ujue kwamba labda hujakiomba. Na Twende sehemu nyingine, twende sehemu tofauti kidogo. Twende katika kitabu cha twende kwenye Wakorinto wa kwanza pale. Tuanze kufafanua mstari. Huu mstari tutaurejelea lakini tuufafanue alafu tuje tuone faida yake au makusudi ya huu mstari. Wakorinto wa kwanza 6:12 Biblia inasema, na tunaenda kwenye Wakorinto wa kwanza 10. Wakorinto wa kwanza 6:12 Biblia inasema hivi. 6:12 inasema hivi. Vitu vyote ni halali kwangu lakini si vyote vifaavyo. Kwa hiyo Biblia hiyo hiyo ambayo inakwambia kwamba chochote utakachomuomba atakutendea, lakini inakwambia vile vile sio kwamba kila kitu ni kizuri. Ni halali lakini hakifai. Sio kwamba kila kitu ni halali. Kwa mfano, wewe kutoka hapa ukasema nataka kwenda kuishi kwenye hoteli ya Paris kubwa fulani, siji Hilton Hotel Paris, si wapi, au London au Moscow, popote. Ni halali. Lakini yamkini labda haifai. Haina kosa kabisa kwenda kufanya. Sasa katika kumuomba anaweza kaangalia, je, hiki kitu ni halali ndiyo yeye, lakini kinakufaa. Yamkini ukienda kule unaweza ukapotea. Yamkini ukienda kule utaacha labda kazi ya Mungu ibaki inalegalega. Kwa hiyo inaweza ikawa ni halali lakini haifai. Kwa hiyo tujue kwamba vitu vingi tuna uhalali wa kufanya. Unajua hata tu ukishaokoka una uhalali hata wa kufanya dhambi. Lakini haifai. Kwa hiyo ukishaokoka hatuokolewi kwa kutokutenda dhambi, tunaokolewa kwa kumwamini Kristo. Na anasema wokovu unao hapa hauwezi ukarudi nyuma, ni wa milele. Neno milele haliishi. Lakini anasema je, tutende dhambi tu kwa vile tumeokolewa? Paulo anasema hasha. Kwa lugha nyingine unaweza ukafanya dhambi na kuna watu wengi wanaokoka wanaendelea kutenda dhambi. Of course Mungu anawachapa kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Anawachapa katika fimbo. Na ndiyo sababu tushasema leo hii Wakristo wengi na watu wanaoisikia sikia injili wamepigika kuliko wanadamu wa kawaida. Kwa sababu wanataka kutumia uhuru wao wa wokovu kufanya kila dhambi. Mungu anasema pana hapo napo siwaruhusu, nitawachapa fimbo. Anawachapa kwa ukimwi. Na ndio sababu tulisema kwamba ukimwi ni mwingi kwa Wakristo kuliko wasio Wakristo na hakuna anaweza kubisha. Na ndio sababu Wayahudi wamepigwa zaidi dunia nzima. Ukitafuta kabila moja iliyopigika na kuuawa kwa maelfu na kina Hitler ni Wayahudi. Ni watu ambao waliweza kuisikia habari ya Kristo. Sehemu kubwa sio kwa ajili ya wokovu, ni sehemu kubwa tu ni kukataa, kuikataa kweli. Wakati mwingine kuikataa kweli kunaleta mapatilizo ya Mungu. Hata kama umeikataa hukuokoka, kile kitendo tu cha kupewa nafasi ya kuisikia ukaikataa bado inakuletea mapigo. Ni injili ya kutisha sana kwani? Injili inatisha kweli? Ni injili ya kweli jamani. Ni kuweza mtu mwenye akili nzuri anaweza kajiuliza sema hivi inakuwaje hao wanaojiita Wakristo ndio wanateseka, ndio maskini kuliko wote? Hao wanaojiita Wakristo ndio wanakufa kwa ukimwi kuliko wote? Hao wanaoitwa Wakristo ndio wana hali mbaya kuliko wote katika kila kitu. Biblia ikikujibu basi ni vizuri uitumie kwa sababu hata usipojiuliza ndio ukweli ulivyo. Sasa ukishajiuliza na Mungu hakupi majibu alafu akakuacha hivyo hivyo. Anakupa namna ya kupona kutoka katika hili tatizo. Unataka kuwa Mkristo ambaye anaomba kila kitu. Jifunze kuomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Jifunze kuomba sawa sana mapenzi ya Kristo. Anasema katika Wakorinto wa kwanza, turudie hiyo hoja bado, maana ni hoja endelevu mpaka tufike mwisho ndio tutakuwa tumeikamilisha. Wakorinto wa kwanza 10 tulikuwa tumesoma 6 10 23 na 24 anasema. Wakorinto wa kwanza 10 23 24. Wakorinto wa kwanza 10 23 24 anasema vitu vyote ni halali bali si vyote vifaavyo. Anarudia mstari ule. Vitu vyote ni halali bali si vyote vijengavyo. Kwa mfano mtu anakuambia anataka labda atoke hapa aende kwenye hoteli fulani. Kwani itakuwa imekujenga nini? Leo hii Wakristo wanapima baraka zao kwa kupata si amepata si eti anakuombea passport uende kwenye uende sijui Marekani. Yamkini unaweza kufika pale kwa mimi nimefika kwenye mji wa San Francisco. Ni mji unaoongoza kwa mashoga. Unatembea ndani ya ule mji unakuta watu wamedondoa kuna vitu vichafu sana. Lakini serikali nani watu wa mipango miji wanakuwa na wanaita nini city councils. Halmashauri za miji zinakuwa zinapita. Unakuta watu waliojidunga madawa kulevya nini wametupa pale masindano. Na mtoto akipita vibaya anaweza akajidunga akajiumiza. Ndani ya mji ule mji ndo mji ule mji pamoja na mji mkuu wa Israel unaitwa Tel Aviv. Hiyo miji miwili ndo miji inayojulikana ni miji Rafiki kuliko yote duniani kwa mashoga. Na mashoga hawakai hivi ni pamoja, wanatumia madawa kulevya, wanajidunga madawa machafu. Kwa sababu ili kusudi mtu aweze kumaintain akili za kishoga, lazima akili zake ziwe zimepinda sana sana, la sivyo atakuwa anahukumiwa kila siku. Amen. Kwa hiyo anasema sio vitu vyote vifaavyo. Kwa lugha nyingine kuna vitu vya kumuomba Mungu na ambavyo sio vya kumuomba Mungu. Kulingana na hii mistari. Lakini tuendelee sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Twende katika Yohana wa kwanza mlango ule, sehemu mbili katika Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango wa 5 anasema hivi. Sharti la kwanza sasa. Ili kusudi ule mstari wa kila kitu mtakachoniomba nitawapeni una masharti mawili. Sharti la kwanza tunaipata katika Yohana wa kwanza mlango wa 5. Yohana huyo huyo ndiye anayeandika, aliyeandika kule ndo anaandika hapa. Yohana wa kwanza 5 anasema mstari ule wa 14 anasema hivi. Yohana wa kwanza 5:14 anasema hivi. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Unaona kwamba sharti lipo pale. Ule mstari wa kuomba kila kitu unafanya kazi. Ila unatoa kuna sharti kwamba ni lazima kiwe ndani ya mapenzi yake. Niulize wewe uliye labda baba au mama au mtu mkubwa yote ambaye yuko katika nafasi ya mzazi. Mtoto chochote atakacho kuomba ndivyo utakavyompa. Utakuwa umemharibu, utakuwa hujamharibu. Utakuwa hujamharibu ukimzuilia vile vitu. Lakini ukisema kwamba chochote atakachokuomba utampa ili mradi kiwe katika mapenzi. Na kwa sababu wewe ndo unajua kilicho bora zaidi kwake, basi utampa sio kila kitu atakachokuomba, japo ana uhuru wa kuomba kila kitu. Hoja ya kwanza tunakuwa na ujasiri wa kuomba kwa sababu tunajua chochote atakachomuomba maadamu kipo ndani ya mapenzi yake. Na naomba niseme Mungu ni mwenye rehema sana. Naomba nikukumbushe kitu kingine. Unajua kama Mungu angekuwa anatupa sawa sawa na tunavyomuomba tungekuwa tuna hali mbaya. Tunaomba kidogo. Ndiyo sio? Mungu huyo ambaye unaweza kusema nimemuomba hiki hajanipa, ukumbuke kwamba vitu alivyokupa ni vingi kuliko ambavyo umemuomba. Mimi najisemea mimi binafsi, ninajipima kabisa. Vitu vingi nilivyo navyo, uhai nilio nao, chochote alichonipa, nikijumlisha ni vingapi nimemuomba lakini amenipa bila kumuomba, nilivyomuomba ni vichache kabisa. Sana. Sasa inatudai sisi tulioko hapa. Kama anatupa bila kumuomba, je, si zaidi sana tukimuomba? Ukitaka uongezewe, omba. Kwa sababu nikwambie niombe na mimi nitakupatia. Lakini ikiwa ndani ya mapenzi yangu. Na kwa hiyo sharti ya kwanza tunaipata katika tutoe mfano. Atoke kitu ambacho hakimo ndani katika mapenzi ya Mungu. Atoke labda kuna kanisa lina mchungaji mwanamke. Yapo. Wanataka waombe karama za Kristo zijae pale. Unadhani zitajaa? Je, zimo ndani ya mapenzi ya Mungu? Hapana, Mungu amesema kwamba simpi mwanamke ruhusa ya kuhubiri na kufundisha kwa mapenzi yake, sababu sijui. Lakini pale kaeleza anasema ni kwa sababu huyu ni kiwakilishi cha Eva, na Eva alipopewa nafasi ya kujisimamia alidanganywa. Anasema sasa ameunganisha pale pale kwenye Timotheo wa pili mlango wa 9, Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 12 pale. Ameeleza. Sababu iko kuanzia mstari wa 12. Sasa hizo karama hizo, japo Kristo anapenda karama zake zijae juu ya kanisa lake na watu wake, lakini haziwezi zikatimia kwa sababu ziko nje ya mapenzi ya Kristo katika eneo hilo. Sisi kama tunapata hoja hii. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaweza kumuomba Mungu, tuna uhuru wa kuomba, lakini na mara nyingi Mungu anatupa. Akiona umefuriza kumuomba ukamuomba ukamuomba, anakupatia kitu mbadala bora kuliko kile ulichokuwa umemuomba. Kwa mfano anaweza kawa labda ni kijana wa kike au kiume akasema Mungu naomba unipe yule binti ndiye nampenda, akakupima akaona unampenda Mungu sana. Akakuona ni lakini hujui umekuwa ni kama mtoto mjinga mjinga tu. Mimi ngoja nitoe mfano.
Nitoe mfano halisi. Mwaka kadhaa mtoto wangu mkubwa Keri aliniomba, alinipigia kelele sana, anasema nataka niende sana boarding. Nitoe mfano. Baba naomba niende boarding, mpaka tukakaribia kutofautiana. Nikamwambia hapana, hii boarding sio sehemu nzuri. Wakati yuko darasa la 4. Sasa baadaye tukabishana sana. Nikawa namfundisha kwa sababu nilikuwa yani katika nafasi nilikuwa katika nafasi ya Mungu Baba kwake. Lakini ana haja ya moyo ya kwenda boarding. Sasa ikafika kipindi fulani ikatoka kuwa ni hiari ya mtu kwenda, ikawa lazima, akalazimika kwenda boarding kwa lazima sasa wa ile shule. Nikasema okay, nenda, akaenda. Alikaa kule, baada ya mwezi mmoja alikuwa naomba, baba naomba nirudi nisiende boarding. Nikasema hapana, ni lazima uende boarding. Kwa sababu umeshaambiwa ni lazima. Mpaka leo akikumbuka jinsi alivyokuwa anasisitiza, namwambia hapana, usiende, usiende, usiende. Alafu yeye akagundua alivyoteseka kule. Na boarding, naomba wazazi mlioko hapa na wote mnaotufuatilia mbali, sio sehemu sana nzuri ya kukimbia sana. Kuna watu wanaamini kwamba boarding si ndo mtoto ataenda alelewe vizuri afanye. Hapana. Kama una uwezo wa kumwepusha mtoto wako yeyote yule wa rika lolote lile na boarding, mwepushe. Kuna matatizo makubwa na mengine ni ya kiroho zaidi sasa kuliko hata ya kimwili. Mwepushe. Labda kama huna jinsi. Kwa hiyo natoa mfano kwamba vile vile unaweza kumwomba Mungu, Mungu nipe ni kama Samson. Alimpenda sana Delila. Lakini angekaa vizuri na Mungu, Delila kitu alichokuja kumletea alimuua. Alikufa mikononi mwa Delila. Kwa hiyo kama Mungu angemnyima yule mwanamke wa Kifilisti, Samson angemwona baba huyu Mungu sio mzuri anipeni. Kwanza mimi mnaziri wake lakini bado amenizuilia Bwana. Lakini Mungu, tukikaa vizuri na Mungu, Biblia inasema tukimpelekea Mungu maombi yetu, anayachukua, yanaweka katika Roho Mtakatifu. Kusoma katika kitabu cha Warumi, anayapanga upya. Anayapanga upya. Unamwomba nataka nipate chakula, nataka nipate mahitaji. Mungu anaangalia anasema pana ngoja nimpangie. Anaweka katika mpangilio mzuri, anayakamilisha. Anaweka katika kiti cha Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unapata bora zaidi kuliko usipoomba. Kwa hiyo ni bora uombe vibaya kwa imani alafu upewe yaliyo bora kuliko kutokuomba. Hoja kwanza tunaomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Tusome tukimkaidi Mungu tukaomba nje kabisa ya mapenzi ya Mungu. Tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12:39. Angalia watu walioomba nje ya mapenzi ya Mungu. Huu ni mfano wa lile kanisa ambalo mtu ni mchungaji ndo mwanamke, wakati Biblia imemkataza kabisa. Kila sehemu imemkataza kabisa. Lakini wamejiamulia kama walivyoamua kuhubiri chochote kile, wameamua na hilo nalo kulidharau. Lakini sicho Mungu alichosema. Hebu angalia mtu anayemwomba Mungu anapoomba kinyume na mapenzi ya Mungu, na hasa akiwa amekaidi sheria ya Mungu kwa makusudi. Uone Mungu anachomjibu. Mlango wa 12 wa Mathayo. Mstari ule wa 12:39. 12:39 Biblia inasema hivi. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa cha tafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Sasa kuna kizazi kinaamua. Kwa mfano ni kama ni kanisa likaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, likaanza kuhubiri uongo, likawa na wachungaji wanawake ambao sio mipango ya Mungu. Sasa badala ya Mungu kuleta baraka zake kwa sababu ni kanisa, badala ya kuwapa anawafanyia kama alivyofanya, anawapa, anasema hicho ni kizazi kibaya. Anawapa ishara mbaya zaidi, anawapa ishara ya Yona. Ishara ya Yona ni mtu kumezwa, ni kupata matatizo, ni kumezwa na nyangumi. Unaona kwamba hiki kizazi hao watu walikuwa wanapenda wakutana na Yesu muda wote, wanamwambia tunaomba ishara, tupe ishara. Tunataka kuona mtu amefufuka. Tunataka kuona mtu anaanguka chini, anatikisika na anazunguka zunguka alafu amepona. Anasema hicho kizazi cha namna hiyo kiko kwenye makanisa mengi leo. Anasema kitapewa ishara ya kifo ya Yona au ya kuponea chupu chupu ulikuwa uondoke. Anasema hiki kizazi hakitapewa ishara nzuri, kitapewa ishara ya Yona. Kwa sababu hawa watu wanaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Wanatafuta miujiza, hawatafuti wokovu. Leo hii kuna makanisa yanatafuta miujiza, hayatafuti wokovu. Yatapewa ishara ya Yona. Na muda unakuja Kimsingi ni somo la pili la leo. Siku hizi ninashangaa, unakuta somo la kwanza linaanza kugusa somo la pili na anakuwa sijapanga hata kidogo. Somo la pili tutaangalia kuyatambua majira na nyakati. Sharti la pili ni kwamba tunaomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Sharti la kwanza. Sharti la pili ili kusudi ile mistari tuliyoona itimie. Sharti la pili, mkiomba tuna tabia ya kuomba vibaya. Kwa kweli ninaomba ndugu Mkristo unanisikiliza, kwa ajili tu ya faida yako wewe, tujifunze kuomba vizuri. Kwa sababu Biblia ikikwambia kwamba unaomba vibaya, huna haja ya kukataa ukasema ah, hapana bana, umstari haunifai, hapana. Mungu anakuambia umeomba vibaya. Hawa watu waliomba vibaya wakapewa ishara mbaya, wakapewa ishara ya Yona. Kwa sababu kwanza ikiwa ni kizazi cha zinaa. Hivi leo unaweza kuniambia kwamba Wakristo na makanisa sio kizazi cha zinaa? Watu wanatembea wamevaa uchi uchi. Utasemaje kwamba sio kizazi cha zinaa? Wako makanisani wengine yuko pale anaimba yuko nusu uchi. Alafu niambie kwamba sio kizazi cha zinaa. Kama ni kizazi cha zinaa kinapata ishara ya nani? Ya Yona. Naomba tulioko nyuma tuje mbele kidogo eh. Tumeenda mbali sana. Wale wako nyuma tuje mbele. Jaze vitu vya mbele. Anasema tusome kutoka katika kitabu cha, kwa hiyo twende katika Yakobo. Yakobo 4 anasema hivi. Mstari wa pili anasema mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kulingana na neno la Mungu wa Kristo jamani, hatuombi. Hatuombi kabisa. Mungu anasema mimi nasubiri muombe. Yesu anasema niombeni chochote nitawapa maadamu mkiwa katika mapenzi yangu. Alafu hatuombi. Kesho na kesho kutwa tumepungukiwa, alafu tunaanza kulaumu. Mstari wa 3 anasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Tukishaomba vibaya, na lengo la kupata kuomba vibaya ni ili muvitumie kwa tamaa zenu. Leo hii kenda kwenye makanisa wana tabia ya kuambia omba chochote vile. Hawezi kukumbusha kwamba kuna kuomba sasa mapenzi ya Mungu. Hawezi kukumbusha kwambia utatakiwa uombe vizuri kwa ajili, sio kwa ajili ya matumizi ya tamaa. Sasa wewe unadhani Mungu anaweza ametoka kutuambia kwamba mkiomba mnaomba kwa ajili ya matumizi kwa ajili ya tamaa zenu. Unadhani utaenda umuombe akupe kitu kwa lengo la kutumia kwa ajili ya tamaa zako? Hapana. Wewe Mungu yuko tayari kutupa kila kitu. Na nakwambia sehemu nyingine twende kwenye Mathayo. Mathayo 7 anasema hivi. Kristo hajaweka mipaka ya nini tu tumuombe tu. Hivi kwa mfano unaomba Mungu labda ninaumwa ugonjwa. Unadhani unaweza ugonjwa ni tamaa? Hicho ukimwomba Mungu ule ugonjwa atakuondolea. Kwa sababu sio kitu cha tamaa. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango ule wa 7 mstari ule wa 10 na tuanzie 7 anasema Mathayo 7. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au anatoa na mifano mingine anasema je, ni nani ambaye mtoto wake akimwomba kitu, anamwomba mkate, akampa jiwe. Akamwomba samaki akampa nyoka. Tukimwomba Mungu mkate atatupa mkate. Leo hii kuna Wakristo hatuna hata mkate wa kula na kushiba. Jamani, ninakuomba wewe unayenisikiliza somo hili, usikubali kuishi bila kupata shibe chakula tumboni. Mwambie Mungu. Kwa sababu anasema emu ombeni, bisheni, yani soma soma, yani hataki tumwache hivi hivi. Nikumbusheni. Na katika kuomba, kwa sababu somo langu halikuwa na lengo la kuomba, lakini kusoma katika Mathayo katika Luka 18 pale, somo la kuomba liko pale pia, 18 mstari wa kwanza. Anasema imewapasa kuombeni bila kukoma. Tatizo jingine la kuomba vibaya ni kuomba kwa muda mfupi ukaacha. Kuomba bila imani. Jamani tujifunze kwa kweli. Hatuna haja ya kuteseka na dunia hii wakati Mungu wetu anayetupenda yupo.
Ya wakati Mungu wetu anayetupenda yupo. Unajua kila sehemu kuna masharti yake. Unajua hata ukiwa na hela benki ukienda vibaya unaweza usipate hata kama ni hela yako. Nakwambia njoo na kitambulisho. Jaza vizuri tarehe, unaweza kuandika tarehe ukakosea labda leo ni tarehe 24 ukaandika 25 kumechanganya kupata ile hela. Lazima utimize masharti yao kwa vitu vyako mwenyewe. Unaweza ukajikuta hela yako benki uipate. Ukafa njaa siku hiyo. Kwa nini? Hujatimiza masharti ya kuomba hela yako. Vitu vilivyoko, vitu Kristo ana vitu vyetu ni kama benki, anavyo amevitunza na ana fedha zetu Kristo. Kristo ana mikate, ana majumba yetu na kila kitu, isipokuwa hatujazi fomu vizuri za benki. Na ni vyetu, ni vyako. Ni vyetu kabisa. Ila hujajaza vizuri benki. Ukijaza vibaya fomu ya kuomba hela hupati hela yako benki. Ndiyo sio? Yesu Kristo amekutunzia vitu vyako. Amenitunzia vitu vyangu. Jaza vizuri fomu zako utapata vitu unavyovitaka vyote. Wazi wazi. Haja wala tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo, muda umeenda kweli kweli. Nifikiri nitasoma hoja 4 lakini bado tuko kwenye hoja ya ngapi, ya pili. Mathayo 4, nimesema hata hapana. Twende Marko. Tulikuwa tujairejelea Marko muda mrefu. Hebu tusome. Mara nyingi wasirejelei Marko kwa sababu Marko sehemu kubwa inafanana na Mathayo. Kama Mathayo ndogo. Hayo Mathayo ni bora kidogo kwa sababu ina mistari, ina sura nyingi. Marko, lakini hapa Marko anaongea tofauti kidogo. Marko 7 kuanzia 7:11. 7 mpaka 7:11. Marko mlango wa 7 mstari wa 7 mpaka 11. Anasema hivi. No. Marko no, tusome Marko 11 samahani. Marko 11 tuanzie 22. Marko 11 tuanzie 22 anasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu, amini nawaambia. Kuanzia 20 naendelea 23. Yeye atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muombayo mkisali, amini ya kwamba mmeyapokea nayo yatakuwa yenu. Nakwambia wakati unaanza kuomba uwe tayari unaamini. Mimi nikwambie kuna vitu vingi sana. Nikiri, yani nasema maisha yangu binafsi. Kuna vitu nimeisha muomba Mungu vingi. Na najua moyoni mwangu kabisa. Sina shaka. Najua vyote vimeshajibiwa. Ni sana mtu utoke hapa ukienda kwenye maduka makubwa, unaenda unasema nataka hiki na hiki, unaagiza, unalipia, wanakuambia utaletewa labda wiki ijayo. Ni vyako, vipo, tarehe tu ya delivery haijaja. Kuna manunuzi ya namna hiyo. Unakuwa tayari ushalipia, una kila kitu, lakini wanakuambia kwamba kitawasili wiki ijayo. Kwa mfano mwezi uliopita nilienda kuchongesha miwani. Nitoe mfano. Nikachongesha miwani mipya ni ya kwangu na ninajana nitaivaa, ila tarehe ya kutoka bado. Ila nilisha, yani iko kwenye mpango, ni ya kwangu. Kwa hiyo ni kuwa tu na aina fulani ya subira paka ni kama ukienda kwenye hoteli fulani unaweza kuwa umeshalipia chakula na kwambia chakula chako kinakuja baada ya dakika 10. Unaweza kuwa una subira. Lakini kipo, huwezi kusema kwamba hakipo. Chakula chako kipo, kiko kule, bado kiko katika hatua za mwisho mwisho. Au wakati mwingine kimeshaandaliwa kiko pale, lakini mtu wa kukileta, malaika wa kumtuma bado amepewa majukumu sehemu nyingine. Amina. Kwa hiyo vitu vyote unavyovitaka mwambie Mungu, alafu subiri tarehe ya delivery. Iko wazi. Chochote mtakachokiomba kwa jina la Kristo, maadamu iko katika mapenzi yake, utapata. Usiwe yule mtu anayeomba, akiomba yana anakuwa hivi. Na ukiona hakijatokea, ujue utakachopewa ni bora kuliko kile. Nitoe mfano, wakati wa kwanza, siku ya kwanza nasafiri kwenda Ulaya. Mara ya kwanza kabisa. Nilikuwa naenda Uholanzi. Sasa nafika pale airport, akaniambia umeshachelewa. Mimi nilikuwa naenda tu Kiswahili Swahili yani. Basi sijajua mambo ya airport. Akaniambia sasa umeshachelewa bwana. Yani vitu vimejaa na nini?
Wakasema lakini sasa inaonekana kiti ambacho yani maana yake safari yako ni kama inakwama. Kiti kilichoko, viti vinavyopatikana, maana nilikuwa nimelipiwa economy. Vile vitu vya kubanana vya chini chini. Wakaambia viti vilivyopo ni vya business class. Vile vya kati vile vizuri. Vikitoka pale unaingia presidential, yani vya wakubwa, vya marais na nini. Na bei zake hazilingani. Kwa hiyo nikatolewa kwa sababu vitu vyangu vya kiti changu cha third class, kama ingekuwa kwenye treni ni vile vya kubanana vile. Nikapelekwa kule first class. Kwa mara ya kwanza napanda ndege niliendea kwenye business. Unakaa peke yako, mikono nilikuwa kembamba kweli, mikono haitoshi. Unafanya kama kulazimisha kujaa mle, lakini hapatoshi. Wamepatengeneza kwa ajili ya majamaa yenye pesa zao. Kwa hiyo ukiona umeomba kupata third class, isipokuwa haipatikani, na kuhakikishia Kristo atakuacha, atakupa business class. Anakuandalia business class. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaanza kukata tamaa, naanza kujiuliza sasa nimeshafunga na chumba, nimerudisha na tafanyaje? Kweli nikasafiri. Amina. Leo tujifunze namna ya kuomba. Hebu tumalizie, nifikiri sasa itakuwa ngumu kidogo. Hii sura nilikuwa nafikiri nitaihubiri kwenye sura kwenye Jumapili mbili. Sasa inaelekea hata tatu hazitoshi. Lakini tuende polepole. Hem tusome hoja inayofuata inayosema inapatikana katika mstari ule wa 15. Mstari wa 15 ni mstari mkubwa sana. Ni by the way ni mstari ambao ni adui wa Wakristo. Ni mstari mkubwa, ni mfupi kuliko miongoni mwa mistari mifupi kabisa kwenye Biblia, lakini ndio mstari ambao Wakristo wanauchukia. Unasema hivi, Yohana 14:15, hoja inayofuata inasema kumpenda Yesu ni kushika neno lake, au kwa lugha nyingine ni kushika amri zake. Hakuna mbadala wa hiyo habari. Hoja ya tatu na ya mwisho kwa leo inasema kumpenda Yesu sio kumuimbia, sio kumtolea sadaka, sio kumfanyia chochote, sio kuambia nampenda Yesu, nimeokoka nampenda. Hapana, anasema kumpenda Yesu hoja yake ni kulishika neno lake, ni kushika amri zake. Na hachanganyi maneno, amelifafanua wazi wazi. Emsome kutoka katika Yohana 14:15, Biblia inasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni mstari mfupi sana. Kwamba mkitaka kudanganya wanadamu, bado tunakupenda, umezishika amri. Wewe ni Mkristo. Uko kanisani unalewa pombe. Uko kanisani una michepuko miwili mitatu. Uko kanisani kwenye simu yako kumejaa uchafu. Wewe ni binti uko kanisani, kila dume linalo kuomba namba unaikabidhi, nadhani una na business card kabisa, ukiomba unakabidhi hapo hapo. Alafu ukiona hujatumia message unajiuliza hivi nimetoa namba, nimekosea namba, ni unaanza kuangalia upya. Kama umechanganya namba. Huku sio kumpenda Yesu. Kumpenda Yesu ni kushika amri za Mungu. Mtu anaweza kawa anaishi leo hii Wakristo wanaishi katika maisha ya michepuko inaitwa kwa lugha ya mtaani. Lakini lugha ya kibiblia ni uzinifu na uasherati. Uzinifu kwa waliooa na kuolewa, uasherati kwa wasiooa bado. Leo Wakristo wanapeana taraka kama mchezo, yani kama unavyoweza kununua kitu ukakuta hakijawa sawa ukakirudisha dukani. Bwana unakirudisha sasa, hakirudishi, anatupa. Anaanza mahusiano sehemu nyingine. Leo hii kuna msemo, ukisikia mmeshindanwa mwachane mara moja. Huyo alafu ni Wakristo. Yesu hajasema hivyo. Anasema walichokiunganisha wanadamu, Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Anaweza kutenganisha ni kifo, na kifo sio cha mwanadamu, ni cha Mungu. Nitaka kutoa mfano wa mtu mmoja lakini wewe niwache, sio hapa, ni wa mbali. Kwa hiyo siwezi nikatolea mfano wa watu wa hapa kimsingi sababu sio vizuri. Lakini mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivi kuna hilo neno unaweza ukalitafutia maana tofauti na hiyo. Kuna maana zaidi ya moja hiyo. Mtu akikwambia kwamba anakwambia nimeokoka na mpenda Yesu. Umempenda Yesu, umelishika neno lake? Ulishawahi kusoma kitabu cha Nehemia? Ulishawahi kusoma kitabu cha Ezra? Ulishawahi kusoma kitabu cha Maombolezo? Ulishawahi kusoma Ufunuo? Sio kusoma tunakuyakubali.
Na kuyakubali na kukubali. Tumetoka wakati tunafungua hapa kabla ya kuanza mahubiri, tulisoma Wakorintho wa kwanza mlango 16. Biblia inasema, Paulo anasema mtu yote asiyempenda Yesu na alaaniwe. Leo hii hebu angalia zao la makanisa. Makanisa yanazaa nini? Makanisa yanazaa kama ni watoto, ni watoto watukutu kweli kweli. Leo hiyo katika watoto ambao hawafai kabisa ni watoto wa Kristo. Hawana hekima. Unakutana na mtoto anakupita. Mkinipenda mtashika amri zangu. Miongoni mwa amri za Mungu ni anasema mlee mtoto katika njia mpasayo. Yaani kuna mambo mengi sana kumpenda Kristo. Na sio kusoma tu ukamaliza. Mtu mwingine anaweza katoka hapa akataka eti yuko anajaribu kushindana na nilichokihubiri. Ngoja akaenda akasoma. Soma na kuyafanya yale maneno kuwa sehemu ya maisha yako na uyakubali. Na uyapende. Leo hii kuna Waislamu wanasoma Biblia ili kusudi waweze kutafuta sehemu ya kubishana tu. Kuna mmoja nikihubiri nikirusha mahubiri kama hayo wanayarusha baada ya hapo kwenye mtandao. Kuna mmoja anachukua mistari, sijamjua hata anatokea wapi. Anatupia pale mistari ya kubishabisha tu. Na mistari haibishi. Inaunga mkono. Huwa si naiacha pale kusudi wanaweza kuisoma waisome wagundue kwamba inaongea sana nilichokiweka pale. Lakini kwa fikra zake potofu anafikiri imepingana. Eti anataka kuipinga Biblia kwa Biblia. Yaani mtu ajabu huyo eti. Mtu ajabu sana. Kwa vile Yesu anaona hii sehemu ni tatizo la walimwengu, ndani ya sura hii ya 14 huu mstari wa mkinipenda mtazishika amri zangu ndio kipimo cha kumpenda. Anaufafanua ndani ya Yohana hiyo 14 anayoandika sehemu nyingine tatu tofauti. Yohana 14, kwa hiyo nitatangulia mstari wa 21, sitausoma tukifika kule. Kwa sababu tutakuwa tushahubiri kwenye mlango kwenye siku ya leo kwenye sehemu ya pili ya somo la Yohana 14. Mstari wa 21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika yeye ndiye anipendaye. Huu mstari umetofautiana na ule tuliotoka kusoma. Lakini leo ukienda kwenye makanisa ukauliza kumpenda Yesu ni kwenda tu kutamka mbele anampenda Yesu, nampenda Yesu. Leo hii kuna Wakristo ni wachawi. Yaani anaenda mbele anakuambia nimeokoka nampenda. Amevaa mipete ya biashara ya bahati za biashara. Leo ni unakutana na wachungaji, si natumia na wachungaji kwa sababu ndio jina waliojipa. Sio wachungaji wa Kristo, hao ni wachungaji wa ovu. Unakuta amevaa, wako wanavaa masuti mekundu, amepiga na minani na michaini na mapete yamejaa mikono, kulia na kushoto mapete ya sijui ya bahati, sijui ya kinga dhidi ya nini na nini na nini. Ni hirizi hizo. Huwezi ukampenda Kristo na kuwa na hizo hirizi zinazoitwa pete. Hii ndio kweli. Hakuna mtu anaweza kuja kusema kwamba nahubiri tofauti. Hata siku. Na kwa sababu naomba mnisikilize kwa sababu ninyi mmemchagua Kristo mlioko hapa. Huwezi kaja hapa kama hujampenda Kristo hata siku. Tu wote tunaanguka tunarudi nyuma. Mimi mwenyewe nahubiri naweza nikaanguka katika imani. Nikajikuta labda siku hiyo kama Yohana Mbatizaji anasema Bwana wewe ndiye yeye kweli au nilikuwa nahubiri uongo uongo, wakati mwingine nakupata shida. Lakini katika ukamilifu wote mtu unapokusanyika hapo mpenda Kristo. Sasa lazima tutumie nguvu nyingi sana kwa sababu duniani kuna makando kando mengi sana, kuna uongo mwingi. Lazima uongo mkubwa lazima, kwa sababu sauti unaweza kukuta sauti ni moja tu, lazima ipae kweli kweli. Lazima nipaze sauti kwa sababu sina mwingine ambaye atanisaidia kupaza sauti tofauti hapa na hapa. Yeyote atakayekuwa, kuna watu wamekusanyika leo Jumapili makanisani wanahubiri kinyume na anachohubiri. Na anafikiri kwamba anasema uongo. Atakuwa yuko pale anakuambia vitu vya uongo vitu. Anakuambia fikra na tamaa za moyo wake. Sasa lazima tupaze sauti. Anasema kwa hiyo huu mstari anaufafanua zaidi, anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika yeye ndiye anipendaye. Hataki utafute hivi kumpenda Yesu. Anasema ni kuzishika amri zake na kuzitenda. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Anasema ukinipenda haishi kunipenda tu.
Kuna vitu vitafanyika. Baba atakuja na mimi nitakuja, tutakuwa pamoja na. Na ukiwa na Kristo na Mungu Baba, maana yake uko salama. Anaona hawa watu bado hawajaelewa. Ngoja niongezee na mstari mwingine. Twende kwenye mstari wa 24. No, kwanza 21. Na 21 twende nao. Anasema hivi. Huo nimetoka kusoma 20 ngapi? 21. Twende 23 sasa. Anasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Unaona kwamba naendelea kipimo ameanza pale, mkinipenda mtashika amri zangu. Sehemu ya pili, yeye aliye na amri zangu anazishika ndiye anipendaye. Akaona hao watu labda watafikiri amri ninamaanisha zile 10. Akaona ngoja nifafanue, ni neno langu lote. Yeye aliye na neno langu na kulishika. Yeye ndiye anipendaye. Yeye ndiye anipendaye. Akaona labda hawa watu hawajaelewa sana, ngoja niwafafanulie kupindu zaidi ya hapo. Akaenda kwenye mstari ule wa 24. Kutoka 23 hadi 24 anasema hivi. Yaani ukimaliza 23 unaelekea 24. 24 anasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Sasa sijui kama kuna namna gani, yani amelisisitiza kalisisitiza kalisisitiza. Alipoona kwamba bado msisitizo huu labda hautoshi, akaona aliongea kinyume chake, aliongea anayemchukia ni mtu gani? Yeye asiyeshika amri zangu, asiyelishika neno langu huyo hanipendi. Kwa hiyo hii misali hakuna jinsi unavyoweza kutafuta mtu akiamua akajitafutia injili yake na namna ya kumpenda Yesu, ajue ameamua, lakini kama ni sura tu ya 14 peke yake ya Yohana imejifafanua vya kutosha mbele na nyuma, nyuma na mbele. Wazi wazi. By the way, anasema tusome sehemu moja na katika tumepitiliza. Nilikuwa nataka kwenda sehemu nyingine lakini tusome sehemu moja tu tufunge. Muda umeenda, sikujua. Anasema katika Yohana wa kwanza 5:3. Yohana wa kwanza 5:3, labda ni ufungue huo mstari. Yohana wa kwanza 5:3 ni uguse kidogo. Sitahubiri, Yohana wa kwanza 5:3 anasema hivi. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuzishike amri zake. Hata sehemu nyingine inaenda kuongelea kitu hicho hicho. Ngoja nisome kwenye kitabu cha Agano la Kale sehemu moja tu kwamba hii sheria ya kumpenda Mungu haikuanza leo, ilianza sio kwamba ni mafundisho tu ya Yesu peke yake. Alianza hata wakati wa nyuma kabisa, wakati wa Musa. Tusome tu sehemu moja, Kumbukumbu 11, sehemu moja tu. Nilikuwa nimeandika Kumbukumbu 11, Kumbukumbu 13, Kumbukumbu 15, Kumbukumbu 30, Yeremia 7, sehemu nyingi, lakini ngoja tusome sehemu moja tu. Kumbukumbu 15, 11:1. Sehemu moja tu. Kumbukumbu la Torati 11:1 kwa ajili ya muda. Kumbukumbu la Torati 11:1 anasema hivi. Na ndio tutafungia hapo. Kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kuzishika siku zote mausia yake na amri zake. Unaona kwamba hiki kitu sio kwamba ni Yesu alifanya kufafanua. Kwamba kumpenda Mungu ni kushika mausia na maelezo yake na neno lake. Tutaishi hapa. Baba, tunakushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa neno la leo Mungu. Mungu tunakushukuru kutupa kweli hii na ukatusaidie Baba ikaweze kufanyika halisi katika maisha yetu. Tunakabidhi vipindi vyetu vinavyoendelea hapa mahali hapa. Ende Baba kutuhubiri na kutufundisha. Asante kwa kusanyiko jema hili Mungu. Baraka zako zikawatamia watu wako, ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunaamini tunapokea yote. Amen.